Ni nje ya hotel ya Mountain Usambara hapa Tanga, na sasa hivi tunashuhudia gari ambayo imebeba kikosi cha Wanajangwani. Hapa tunashuhudia basi ambalo lina kikosi cha Young Africans ambacho kitashuka dimbani kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC, na hapa kelele unazozisikia na shangwe ni vibe la mashabiki ambao wapo hapa kwa ajili tu ya kuwalaki wachezaji wao pamoja na kuwasupport, kwa sababu tu wana mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC siku ya Jumatano tarehe 9 hapa hapa mkoani Tanga. Ni nusu fainali ngao ya jamii, na hili ndilo basi ambalo limebeba wachezaji wa Young Africans ambao muda si mrefu tutawashuhudia hapa wakishuka, lakini kwa sasa nje hapa ni mashabiki ambao pia wamelisindikiza basi hili la Young Africans ambao limebeba wachezaji, na hilo unalolisikia hapo ni vibe la mashabiki wa Young Africans hapa nje ya hotel ambapo Young Africans wataweka kambi yao hapa mpaka kutamatika kwa mashindano haya ya ngao ya hisani. Lakini kwa sasa tunakishuhudia kikosi kikiwa hapa kimeshawasili hapa mkoani Tanga kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Azam FC. Kelele unazozisikia ni za mashabiki ambao wamelisindikiza basi hili kutokea huko ambako waliliona mpaka hapa nje ya hoteli hii. Tayari tunashuhudia hapa kocha msaidizi Yusuf Musa, lakini meneja wa kikosi cha Young Africans Walter Harrison na yeye yupo hapa. Huyo ni kocha msaidizi naye yupo hapa. Punde si punde tutashuhudia kikosi hiki kikishuka hapa. Ni nani na nani ambao wamesafiri kwa ajili ya mchezo huo wa ngao ya hisani hapa Tanga. Fahamu tu kwamba michezo yote ya nusu fainali itapigwa hapa, Young Africans dhidi ya Azam, Singida dhidi ya Simba, na mpaka fainali tutaishuhudia hapa hapa mkoani Tanga. Tuko hapa Ayoma Media kwa ajili ya kuletea taarifa zote za mchezo huo. Jose Romarisa tunamshuhudia hapa, Joyce Lomalisa akishuka hapa, lakini Jesus Morocco, lakini kocha Gamond yupo hapa, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans naye yuko hapa. Huyo ni Jesus Morocco, lakini mtaalamu wa statistics naye yuko hapa wa Young Africans. Tutashuhudia nyota wapya, nyota wote wa zamani ambao wamesajiliwa, lakini viongozi pamoja na benchi la ufundi la Young Africans pia tutalishuhudia hapa. Hao hapo bana. Namuona the captain mwenye kwao Bakari Nondo Mwamnyeto na yeye pia yupo hapa. Mshuhudie the captain anarejea tena nyumbani. Nyota hawa Young Africans wako hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanakisapoti kikosi chao. Abu Twaribu Msheri yupo hapa, golikipa huyu wa Young Africans tunamshuhudia hapa. Tutaendelea kushuhudia nyota wengine ambao wamesafiri na kikosi kizima na benchi la ufundi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo tarehe 9, ikiwa imesalia siku moja kuelekea katika mchezo huo. Mashabiki wanamuimba Skudu hapa kama ambavyo nasikia Skudu anaimba huyo hapo, Skudu Makudubela, shangwe lake hapa mkoani Tanga. Lakini yuko hapa pia mchezaji mwingine Young Africans. Huyu hapa bana Hafiz Konkoni, striker la Young Africans, striker kutokea kule Ghana. Mudathir Yahya Abbas yuko hapa, Kenneth Musonda na yeye pia yupo hapa, lakini Zawad Maoya, Gift Maoya yuko hapa, Abubakari Shuaboy Salum na yeye pia yuko hapa, Shuaboy. Clement Mzize na yeye pia yupo hapa. Striker mzawa huyo wa kikosi cha Young Africans yupo hapa. Stefan Aziz Ki huyu hapa. Tazame, nasikia vibe lake huyu hapo Stefana. Crispin Ngushi naye yupo hapa, lakini Pacome Zouzoua yuko hapa, lakini Nickson Kibabage pia yupo hapa. Nyota Young Africans wote hao wako hapa. Farid Musa Malik naye yuko hapa. Dennis Nkane the Wonder Kid na yeye pia yupo hapa. Khaled Aucho daktari wa mpira yupo hapa. Gift Freddy beki huyu naye yuko hapa, usajili mpya wa klabu ya Young Africans. Mdaka Mishale Diara naye yupo hapa, huyo ni mdaka mishale wao bana. Lakini beki kitasa Ibra Baka Mashine yupo hapa. Usajili huo wa Young Africans tunaushuhudia hapa nao akiwasili mkoani Tanga. Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari nao pia wapo hapa, wote tumewashuhudia hapa wakiwasili. Na vibe la mashabiki ni kubwa, mashabiki wanaimba na kuwashangilia wachezaji wao hapa nje ya hotel ambapo wamefikia klabu hii ya Young Africans. Tazama vibe lao mashabiki hawa ambao wamejitokeza kwa ajili tu kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao, lakini licha tu ya kuisupport, lakini kuonyesha upendo na ushirikiano ambao uko hapa. Jonas Gerard Mkude. Huyu si Jonas Gerard Mkude bana. Mkude hatumuoni hapa. Huyu ni golikipa mwingine. Yuko hapa Metacha Mnata, golikipa wa Young Africans ambaye anaendelea kupiga katika klabu hii. Bado mashabiki wako hapa kwa ajili ya kushuhudia kikosi chao kizima. Bila shaka kuna mchezaji anasubiriwa. Wako hapa mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaendelea kuitazama timu yao na wachezaji wao. Jonas Gerard Mkude anaimbwa hapa nungu nungu master, huku wakimuita Casemiro. Huyu ni Jonas Gerard Mkude master. Mashabiki wanamuimba hapa na kumshangilia. Wapo hapa bana mashabiki wa Young Africans ambao wanaendelea kumlaki Jonas Gerard Mkude na kumshangilia. Ndio. Wapo hapa mashabiki wote ambao wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao. Watazame hao mashabiki wa Young Africans, hawajali kuhusiana na muda kwamba saa hizi ni saa ngapi, lakini wao wapo hapa kwa ajili tu ya kuishuhudia timu yao na kile ambacho itakwenda kufanya katika uwanja wa Mkwakwani hapa mkoani Tanga. Ni nusu fainali bana, mchezo wa ngao ya jamii hapa hapa mkoani Tanga. Hawa mashabiki bado wapo hapa, wanatamani pengine kuona chochote kinafanyika kwenye timu yao hapa Tanga kwenye ngao ya hisani. Tuunganishe. Wapo hapa mashabiki hawa wakiwa wanashangilia, wanasherehekea hapa kutokana na kile ambacho walikiona pengine mara ya mwisho kuishuhudia timu yao ni katika mchezo wa FA dhidi ya Azam FC katika uwanja huu wakiibuka na ushindi na kuchukua kombe. Pengine tutapata wasaa kusikia lolote na chochote kutoka kwa mashabiki hao ambao wamejitokeza hapa. Brother, mambo vipi ndugu yangu?
Safi, mambo.
Mwananchi kindakindaki.
Ehe.
Mambo.
Halo, poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Anatoli.
Umejisikiaje kuishuhudia timu yako?
Nasikia furaha sana. Najisikia yani niko happy sana. Eh.
Unatarajia nini kwenye mchezo dhidi ya Azam FC?
Natarajia ushindi tu. Hakuna kunikanda pale. Yaani wote pale mimi nacheza nao. Eh. Hakuna kunichezesha pale. Eh, wakimwona Onana, tuonane uwanjani. Si umeelewa? Wamewanunua. Sawa?